I know it's all you've got to just be strong. And it's a fight just to keep it together, together. I know you think that you are too far gone, but hope is never lost. Hope is never lost.
Somo la kwanza. Somo katika kitabu cha Ufunuo wa Mtakatifu Yohane. Mimi, Yohane, niliona kiti cha enzi kikubwa cheupe na yenye aliyeketi katika kiti hiki. Dunia na mbingu zikakimbia uso wake. Dunia na mbingu zikakimbia uso wake. Hazikupata tena mahali pa kukaa. Niliwaona wafu, wakubwa kwa wadogo, wamesimama mbele ya kiti cha enzi. Vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine cha uzima kikafunguliwa. Wafu wakahukumiwa kadiri ya matendo ya kama yalivyoandikwa katika vitabu hivi. Bahari ikatoa wafu waliokuwamo ndani yake na kuzimu ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake. Wakahukumiwa kila mmoja kadiri ya matendo yake. Kisha mauti na kuzimu vikatupwa katika ziwa la moto. Hii ni mauti ya pili, yaani ziwa la moto. Ikiwa mtu fulani hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika ziwa la moto. Niliona mbingu mpya na nchi mpya, kwani mbingu ya kwanza na ulimwengu wa kwanza vilikuwa vimepita, pia bahari haiko tena. Neno la Bwana. Zaburi za kuitikizana zitaongozwa na kwaya.
Mchungaji wangu, sitapungukiwa kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa kitu. Katika majani mabichi Bwana hunilaza, kando ya maji matulivu ananiongoza. Katika majani mabichi Bwana hunilaza, kando ya maji matulivu ananiongoza. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa kitu. Unihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake, katika njia zake kwa ajili ya jina lake. Mchungaji wangu, sitapungukiwa kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa kitu. Katika majani mabichi Bwana hunilaza, kando ya maji matulivu ananiongoza. Katika majani mabichi Bwana hunilaza, kando ya maji matulivu ananiongoza.
Wangu umeandaa meza machoni pa watesi wangu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa kitu. Katika majani mabichi Bwana unilaza kando ya maji matulivu, ananiongoza katika majani mabichi. Bwana unilaza kando ya maji matulivu, ananiongoza. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa kitu. Umenipaka mafuta kichwani pangu mimi, na kikombe changu kikombe kinafurika, na kikombe changu kikombe kinafurika. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa kitu. Katika majani mabichi Bwana unilaza kando ya maji matulivu, ananiongoza katika majani mabichi. Bwana unilaza kando ya maji matulivu, ananiongoza. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa kitu. Hakika wema na fadhili zitanifuata, na mimi nitakaa nyumbani mwake Bwana milele. Na mimi nitakaa nyumbani mwake Bwana milele. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa kitu. Katika majani mabichi Bwana unilaza kando ya maji matulivu, ananiongoza katika majani mabichi. Bwana unilaza kando ya maji matulivu, ananiongoza. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa kitu. Haleluya, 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 haleluya.
Na kutukuza Baba, Bwana wa mbingu na dunia, kwa kuwa umewafunulia watoto wadogo mafumbo ya milele. Haleluya.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka.
Injili ya Luka 7 kuanzia 11 hadi 17. Wakati ule Yesu alikwenda mji uitwao Naini. Pamoja naye walikwenda wafuasi wake na umati mkubwa wa watu. Alipokaribia lango la mji, na tazama, maiti anachukuliwa nje. Alikuwa mwana wa pekee kwa mama yake, naye ni mjane. Watu wengi wa mjini walikuwa pamoja naye. Bwana alipomwona, alimwonea huruma, akamwambia, "Usilie." Akajongea akaguza jeneza, wachukuzi wakasimama. Akasema, "Kijana, nakuambia, inuka." Maiti akakaa na akaanza kusema, na Yesu akampa mama yake. Hofu ikawashika wote, wakamtukuza Mungu wakisema, "Nabii mkubwa ametokea kwetu, na Mungu amewaangalia watu wake." Habari hii juu yake ikaenea katika Uyahudi wote na katika nchi za kando kando. Injili ya Bwana.
Sifa kwako, Ee Kristo.
Mungu ni mwema kila wakati.
Kila wakati. Mungu ni mwema na hiyo ndio hali yake.
Kuna wimbo ambao wanapenda kuimba wakati kama huu, nanipa nguvu kidogo. Haya, wanakuwa nisaidie. Mungu wangu.
Mungu wangu, wewe wajua sababu kwa nini niyapitie haya. Mungu wangu, wewe wajua sababu kwa nini niyapitie haya.
Thank you. Mungu wangu, wewe wajua sababu kwa nini niyapitia haya. Nimesikiliza kwa makini sana mama wa Noel akiongea kwa uchungu mkubwa sana kwa sababu ya kuondokewa na mtoto wake ambaye ameshaondoka, na akaweza kusema yote ambayo alisema kutoka moyoni mwake kwa sababu ya ule upendo aliokuwa nao kwa mtoto wake. Na pia baba naye akajaribu kuongea, lakini tena nafikiri this situation is so overwhelming ya kwamba ni ngumu sana kustahimili. Lakini tena ndugu zangu, haya mambo yote yakishatokea hivyo, ninaamini ya kwamba hakuna mtu yoyote ambayo unaweza kumwambia be strong wakati ambapo matanga ama kifo kimetokea. Kama haijafika kwako, you cannot really understand the pain and the weight ile ambayo inakuwepo wakati mtu amepoteza yule ambaye anampenda, yule ambaye anayemtegemea. Kwa hivyo siku ya leo hii ni siku ya uchungu sana tangu mtoto wenu alipofariki. Lakini sasa tuseme nini? Wacha neno la Mungu litupe nguvu. Kwa hivyo wimbo huo watu ambao tumeimba, Mwenyezi Mungu anajua ni kwa nini haya yametokea kwa wakati huu ambapo mtoto alikuwa anajiandaa kufanya mtihani wake wa taifa la Kenya. Tena Mungu amejua ni kwa nini amechukua Noel. Kama tungekuwa na uwezo, tungeambia Mungu wacha akae kidogo. Lakini tena Mwenyezi Mungu kwa mapenzi yake amependa hivyo. Na tena nashukuru kusikia ulipoambiwa na daktari ya kwamba umetokea, uliambiwa dada, kubali yale ambayo yametokea, kwa maana maji yakimwagika hayazoleki tena. Kishafanyika, imefanyika. No matter what we do, imeshafanyika namna hiyo. Ni kuambia Mungu, unajua sababu ambaye imefanya ukachukua mtoto wangu kwa wakati huu kabla yangu. Lakini tena ndugu zangu, wakati ambapo uko na shida, utakuwa na walimu wengi utakao kuambia mambo mengi. Kuna mama mmoja alikufa huko sehemu zingine huko mbele, huko kabisa, huko mbele. Na hiyo mama alipofariki dunia, kuna watu ambao walienda kwa hiyo boma, watu ambao wako katika grupu ambayo inaitwa Charismatic, na wakamwambia baba wa hiyo boma na watoto wake, tumeangalia, tumeangalia na tumeona yule ambaye amehusika kwa kifo cha huyu mama. Tumeangalia na huyu mtu katika boma lako anaishi mkono wa kushoto, na huyu mtu ni mwanaume mzito kabisa, mweusi, na anapenda kuvaa miwani. Sasa hawa walikuwa wameona hivyo, hiyo grupu ya Charismatic. Na askari walikuwa hapo, askari wa Kenya walikuwa hapo, wakawasikiza kwa makini wakati hiyo ushuhuda, na wakasema kama mmejua huyo mtu mtakuja kwa station on Monday kuandika statement. Huyo mtu anaitwa nani na anatoka wapi? Wale ndugu wa Charismatic mpaka leo hii hawajaandika statement. Yes, wanaongojewa kwa polisi waandike statement kwa sababu waelezee ni nani ambao alifanya mambo hayo. Kwa wakati huu, wakati kifo kimetokea, many people will come to you, to the family, na watakwambia mama fulani, si kama wakuta mama Kabaka ama jina ambao anapenda kukuita, huyo mtoto au kufa bure. Penye anasoma kuna mwalimu alikuwa anamuonea sana. Penye alikuwa anatembea kulikuwa ABCD. They will tell you everything. Na hata saa hizo ukiamua kama unaamini kwa hao wakora waganga, ukienda huko watakupea jibu. Lakini yote hiyo ni bure, vanity of vanities. Jibu la kweli liko kwa Mungu. Tukisoma Isaya 41 8 to 10. Isaya 41 8 to 10 nasema, sikiliza e Israeli mtumishi wangu. Maneno haya Mungu ana address kwako mama, baba, dada, shangazi, wajomba, walimu wa shule na kila mmoja wetu. Sikiliza ewe Israeli mtumishi wangu, wewe Yakobo ambaye nimekuchagua, wewe mzao wa Abrahamu rafiki wangu, wewe niliyekuleta kutoka miisho ya dunia, wewe niliyokuambia wewe huo mtumishi wangu, mimi sikukutupa bali nilikuchagua. Haya maneno ni maneno yanayotupa faraja, yanayotupa nguvu, kwamba Mungu anatambua vile ambavyo Ayubu alipokuwa na shida, Mungu alikuwa na yeye. Hata wewe, watu wa familia, watu wa shule, marafiki wa Noel, ambaye ndani yako unafadhaika, una mawazo mengi, Mungu anakwambia tulia, mtumishi wangu, nasikiliza mimi. 10.
Basi usiogope. Do not be afraid. Usiogope. Usikuwe na mashaka. Mimi nipo pamoja nawe. Mimi ni Mungu wako. Usifadhaike moyoni mwako, usiwaze mambo mengi, usichanganyikiwe. Wewe sio wa kwanza kupata msiba. Wengi hapa wakitoa ushuhuda leo hii, hata yule ambaye amekaa pale akitoa ushuhuda wake. Wakati nilikuwa parokia nyingine, kuna mama mmoja every year alikuwa anazaa mtoto, tufungua mtoto vizuri, baada ya wiki mbili tunazika, baada ya wiki mbili tunazika. Nikashika watoto wake kuanzia 2015 mpaka 2010, no, 2020. Hao ni around 5 or 6 kulingana vile ambavyo wanahesabu na wale ambao walikuwa wanafariki. Misa ya mwisho ambao nilisoma 2020 nikiwa parokia hiyo, nikaambia Mungu, for sure huyu mama amelia yake yote, huyu baba amelia yake yote, na watu wamecheka yeye. Na kaomba Mungu tena usiruhusu mtoto mwingine kufa akiwa mchanga. Najua atakufa akiwa mzima. Usiruhusu mwingine afe akiwa mchanga, the infant. Na tukarudi katika ile boma na tukasoma misa pale, tukawa na maombi, tukaomba, tukaomba, na nikaambia Mungu, tafadhali ondoa hii mapigo kutoka familia hii. Simama.
Simama imara,
Aya, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Hata wale ambao walioma Catholic bado wimbo unakumbuka. Hiyo tone unakumbuka. Tuimba tu, sio dhambi inafanya rudi Catholic. Naona pale kuna wengine walikuwa Catholic wakahama, hiyo wimbo inapoimbwa, wewe imba tu. Haya. Simama imara.
Neno lake Bwana imara, kesha kila siku uombe, uombe,
Utasimama. Thank you. Simama imara wakati huu, hasa wakati wa majaribu, kwa sababu maandiko yanasema Mwenyezi Mungu anajua yale ambayo unayopitia, na yeye tena amesema nitakuimarisha, nitakusaidia, nitakulinda kwa mkono wangu wa ushindi. Umepigana mapigo mengi sana, umepita majaribu mengi sana na ukayashinda. Hata haya ambayo yamekupata utayashinda, utayashinda haya yote, naye Mungu atakupa nguvu. Dumu katika sala, dumu katika sala. Ndio maana katika somo la Injili ya siku ya leo hii umesikia habari ya mama mmoja mjane, mume wake alikuwa amekufa. Huyu mama alikuwa analia sana kwa sababu mtoto wake alikuwa amefariki. The only son, the only son alikuwa amefariki, na Yesu alikuwa anapitia njia ile. Na basi aliposikia habari ya yule mtoto ambaye amekufa na kilio cha mama, Yesu akamkaribia akamwambia, usilie, don't cry, don't cry, usilie. Kwa sababu ya nini? Nimekuja kukusaidia. Pengine leo Yesu atafufua huyu mtoto kutoka kwa jeneza ambalo ako ama kwa kaburi, lakini anakwambia usilie, kwa maana huyu mtoto ijapokuwa amekufa, lakini kwa watu wa imani yeye amelala, amelala. Ndio maana tunasema Upumzike kwa amani. Na kwa sababu alikuwa na imani, kwa sababu alimtumainia Mungu, yeye amepumzika. Mungu ameona vile ambavyo amekuwa mgonjwa kwa muda mrefu, vile ambavyo ameteseka. Na sasa Mungu amependa kumpumzisha ili aweze kwenda mahali pa kupumzika, mahali ambapo Mungu ameandalia wale wampendao, wale wanaotenda mapenzi yake. Na sasa mtoto wetu ametangulia. Ametangulia. Vile ambavyo mama yule mjane mtoto wake alipokuwa amekufa, Yesu alimwambia don't cry, usilie. Akagusa lile jeneza na wale waliokuwa wamechukua wakasimama, alafu akasema, kijana, na kuamuru amuka. Yesu alileta matumaini. Paulo alisema majaribu nayopitia sio kitu la muhimu zaidi. Yesu yuko na mimi, nitaogopa nini? Haya ninayopitia sio kitu. The most important thing ni kwamba Yesu yuko ndani yangu. Tunaomba kila mmoja wetu tunapoomboleza kwa sababu ya mtoto wetu, wacha tupate nguvu kwa neno lake Mwenyezi Mungu ambaye amepangia kila mmoja wetu siku yake ya kuzaliwa, siku zake za kuishi na siku zake za kuondoka. Hii dunia hapa sio petu. At one given moment, baada ya kufanya ile kazi ambayo Mungu anataka, utaondoka. Kuna watakatifu wengi wameondoka at the age of Our Lady here. Kwa hivi punde ni Mtakatifu Carlos Acutis ambaye amefariki dunia akiwa na miaka pengine 15 around there. Mtakatifu Agatha miaka kidogo, not more than 30. Mtakatifu Teresa wa mtoto Yesu amekufa akiwa young, lakini kanisa inawakumbuka miaka mingi baadaye. Huyo mtoto katika mawazo yetu ya wanadamu tumempoteza. Hayo ni mawazo ya wanadamu, lakini kwa sababu alikuwa na imani, ndio maana umeona mapadri wako hapa siku ya leo hii kutoka katedrali, kutoka parokia ya Kipsaina, katika idara mbalimbali ya jimbo letu. Ukiona Wakristo wengi wako hapa, tena pale nimeona trophy ambaye mtoto wetu amewekewa katika jeneza lake. Hii trophy pengine yeye alisaidia shule kupata trophy hii katika this is what now best guard under 17 category. Alipata kusaidia shule yetu kupata kikombe hiki. Hata mbinguni atapata kikombe, kwa sababu chanda chema huvikwa pete. Vile ambavyo hapa duniani amesaidia shule yetu kupata kombe hili, pia Mwenyezi Mungu mwenyewe wacha amupe zawadi, zawadi ya uzima wa milele. Semeni amen. Semeni amen mpaka Mungu asikie jamani. Amen. Yes, wacha Mungu amutuze kule mbinguni. Maombi ambayo mmeomba tangu mtoto wetu alipokufa, yale ambayo mmeomba kwa context ya misa takatifu, yale ambayo mmeomba kimoyomoyo, wale wachungaji wameingia katika pamalaka wakaomba, hayo maombi yote kisha yaweka pamoja, basi Mwenyezi Mungu ataendelea kumhurumia mtoto wetu. Hata pia Mwenyezi Mungu ataendelea kuhurumia familia ya Kevin, familia ya Noel, vile ambavyo alihurumia yule mama.
Alihurumia yule mama akamsaidia. Wakati huu tunaomba hiyo neema ili Mungu awaangalie, ili Mungu tena awasaidie, ili Mungu awatoe mahali ambapo mulipo kwa wakati huu. Ndio maana maandiko tena yakasema, anayemtegemea Mungu yeye amebarikiwa, lakini anayetegemea mwanadamu huyo amelaaniwa. Ndugu zangu, wacha Mungu mwenyewe atupe faraja, atupe nguvu na tuambie Mungu, kama vile zamani tulikuwa tunaimba wimbo mwingine, ulikuwa hii wimbo ya kuimba, Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni.
utakalo lifanyike. Thank you. Utakalo lifanyike. Leo pia tunaambia Mungu, jina lako na litukuzwe. Imekupendeza kuchukua huyu mtoto wetu. Tungetamani kukaa na yeye, lakini umechukua yeye. Mungu, mapenzi yako yatimize. Yale unayotaka hapa duniani yafanyike kama ilivyo mbinguni, kwa maana mapenzi ya Mungu yamefanyika. Mungu amechukua kila ambacho kimempendeza. Mungu amechukua yule ambaye amempendeza. Ndugu zangu, tumwachilie mtoto wetu apumzike kwa amani. Yesu mwenyewe imempendeza kufanya yale ambayo amefanya. Tumwachilie basi mtoto wetu aende kwa amani. Vile vile tukumbuka ya kwamba ndugu zangu, hapa duniani sio kwetu. Hapa duniani sio kwetu. Sisi wote ni wapita njia. Tuko tunapita na tunapita kuelekea wapi? Sasa hapo kila mmoja ako na jibu lake. Mimi kama padri ninapita kwa hii dunia nikienda mbinguni. Na mimi napigana kweli kweli nisikose mbinguni. Wacha nikose vitu yote, nikose bibi, nikose gari, nikose nini, lakini nisikose kufika mbinguni. Hata wewe kosa mambo yote, lakini fanya bidii usikose kufika mbinguni. Semeni amen. Usikose kufika mbinguni. Na hii mbinguni ambayo tunasema lazima upiganie kufika pale. Lazima upiganie, utafute hii mbinguni ambayo tunayozungumzia. Mbinguni iwezi kuja namna hiyo. Wewe lazima utafute. Na mimi napenda sana vile ambavyo watoto wadogo wanapenda kwenda kanisani. Kuna mahali nimetoka na vile nilifika namna hii, watoto wakaniambia, Father, karibu sana. Mbona hujakuja kanisa yetu kwa siku nyingi sana? Kamwambia leo nimefika. Ambia Father, usiende sana hivyo. And I was just happy ya kwamba watoto wenyewe wanatambua ya kwamba sitaenda kwa kanisa lao kwa muda mrefu. Lakini akina baba hawana haraka. Akina mama hawana haraka. Ndio Yesu akasema, ufalme wa mbinguni ni wa watoto wachanga. Raha ya milele umupe Bwana, apumzike kwa amani. Sasa tusimama sisi wote kwa ajili ya sala za waumini. Kabla ya hapo, tutaimba wimbo wa kurecommend roho ya mtoto kwa Mungu. Yes, saidie wimbo, tuko mbele zako Baba, sasa moja. Tusimama wote, mwenye hajasimama. Wale watakaoshiriki sala za waumini wajongee hapa mbele. Wimbo unapoimbwa, utakao sali sala za waumini wajongee hapa mbele.
Mwalimu mmoja wa kiume ajongee hapa. Thank you. Basi tuwe na utulivu, tujiandae kwa sala za waamini. Thank you the student. Asante sana. Mungu Baba Mwenyezi wa milele, tuko mbele zako wakati huu tunapomwaga huyu mtoto wetu Noel. Tunajua kwamba ulimuomba ukiwa na lengo maalum, na kwa wakati ambapo ameishi, naamini ya kwamba amejaribu na amejaribu kutimiza lengo hilo, na kuomba yeye Mwenyezi Mungu kwa huruma yako, kumbuka yale mema ambayo mtoto wetu alitenda alipokuwa mzima, na uendelee kumfungulia makao ya milele. Tena kwa ajili ya wazazi wake na jamaa yake na rafiki zake wanaohuzunika, vile ambavyo uliambia yule mama usilie, pia tunakuomba yeye Mwenyezi Mungu utuondolee haya maumivu na kilio katika roho zetu, ili tuendelee kukutukuza kwa kila jambo. Na Bwana utusikie.
E Mungu wetu, tunakushukuru Baba kwa maisha ambayo ulijalia Noel tukaishi naye hapa duniani. Asante Mungu wetu kwa ajili ya wazazi wake. Baba Mungu, wakati huu ni mgumu Baba, wazazi wanalia, lakini tunaomba kwamba ukaweze kuwatuliza roho zao ili Baba walilie katika jina lako. Tunakushukuru Baba kwa sababu kwa muda ambao tulikaa na Noel, ingawa alikuwa mgonjwa, lakini tulijifunza kwamba alikuwa Baba na kutambua wewe. Tunaamini kwamba ataendeleza hiyo kazi, aendelee kukutumikia kwa maisha ya mbinguni, na Mungu sikiliza sala zetu.
Mwenyezi Mungu, tunawakabidhi waumini wote mikononi mwako. E Mwenyezi Mungu, katika safari yetu ya kiimani tuna majaribio mengi, tuna changamoto nyingi ambazo zinatukumba. E Mwenyezi Mungu, tunaamini kwamba tukikutumainia wewe, vita vyote utatupigania na mwishowe tutashinda. Tunaomba na tunakulilia kwamba utujaze neema yako, utufunike na damu yako takatifu, ili katika safari hii tuwe mahujaji wa matumaini. E Bwana, twakuomba.
Baba Mwenyezi Mungu, ni wakati mwingine ulio mwema ambayo tunakuja mbele zako. Tunakushukuru Mungu wetu, tunakuinua na kuliabudu jina lako, maana umekuwa mwema katika maisha yetu. Umeweza kutupigania Mwenyezi Mungu tangia huyu mtoto aweze kuwaka, umekuwa pamoja nasi, umekuwa mwokozi katika maisha yetu. Nataka kusema tu ni asante kwa ajili ya neno ambalo limeweza kupita katikati yetu. Najua ya kwamba kupitia kwa mazishi ya mtoto wetu Noel, kuna wale ambao wataweza kubadilika, maana hakuna wakati mwingine ambao Mwenyezi Mungu tutaweza kukusanyika na tuweze kutoa yule mmoja ambaye hana matumaini. Kupitia kwa siku ya leo, najua ya kwamba kuna wale ambao walikosa matumaini, na najua kwamba kupitia kwa padri ambaye ametuelekeza siku hii ya leo, tutakuwa na matumaini ya kwamba katika ufufuko kuna, katika kifo kuna ufufuko. Kwa hivyo basi, tunakuomba uendelee kuandamana pamoja nasi. Zaidi ya yote, Mwenyezi Mungu, nachukua wazazi wa Noel na wakabidhi mikononi mwako. Ninajua kwamba walijua Noel ni taa yao, na ninajua kwamba walikuwa wameona ya kwamba Mwenyezi Mungu mtoto amewafikia. Kuna siku ambaye atawatoa mahali ambapo walijua kwamba hawataweza. Hivyo basi, kadri ya mapenzi yako umetenda jinsi upendavyo. Wacha neema yako ikaweze kutosha. Nachukua roho ya Noel na ikabidhi mikononi mwako. Ninajua kwamba Mungu ulimjua ulipomweka tumbo ya mama yake. Endelea Baba kumuongoza katika safari hiyo. Umemuita, amekuja kwako, ukaweze kumpumzisha na kuweka mahali pema panapo anastahili. Na pia kuna roho zingine ambazo ziliweza kuitwa siku moja na Noel, ukaweze kuwapumzisha kwa amani. Na Bwana utusikie.
Pia Mwenyezi Mungu, ni wakati mwingine ninakushukuru, ninakuinua, ni kwa sababu wewe ni mwema.
Asante mfalme wa ajabu, maana umekuwa pamoja nasi tangu tulipopata msiba huu wa mtoto wetu Noel. Kama familia tumeuona mkono wako Baba, tunashukuru. Tunaomba ya kwamba uendelee kutufariji, uendelee kututia nguvu, hasa Baba Noel na Mama Noel, na wakabidhi mikononi mwako Baba. Endelea kuwafunga mkanda wako, endelea kuwafariji ili waweze kufarijika, wasiweze kuhuzunika sana, na Bwana utusikilize.
Kwa niaba ya shule ya Mtakatifu Monica, Bwana, tunakabidhi jamii hii katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tunaomba kwamba utamalaki na uweze kufunika jamii hii na wingu lako la Roho Mtakatifu. Tunaomba kwa sababu ya jamii hii Bwana, unapoungana na jamii hii ya Birunda, tunaomba kwamba Mungu wasaidie ule utangamano na kule kuhusiana kwema miongoni mwa wanakijiji katika mahali hapa. Naomba kwamba bariki roho hii ya msichana huyu Noel. Ametuachia pigo kubwa sana shuleni, lakini tunaomba kwamba Mungu endelea kutufariji na wingu lako la Yesu Kristo. Father, we thank you and Father, we bless you. We welcome your presence in this place, O Lord. Give us the courage, give us the peace of the mind. In Jesus' name we pray.
Baba, tunakushukuru kwa ajili ya wote ambao walikuja katika matanga haya ya mtoto wetu Noel. Naomba kwamba tutakapoandaa kwenda mahali ambapo tulikotoka, Jehova Mungu, ukatulinde na kutupa safari njema kwa jina la Yesu. Jamii hii nakabidhi mkono mwako, e Jehova Mungu, ukaendelee kuwapa nguvu, na ni katika jina la Yesu tumeomba. Bwana, tuhurumie. Amen.
God the Father, God the Son, God the Holy Spirit, we come unto you this particular time saying thank you. As we pray for the soul of our dear sister Noel, we pray, Father, that may you receive her soul into your eternal peace. May you allow her to sit at the right hand of your God, your God, so that together with your angels, she may praise you, Father. And to her family, may you grant them strength, Father, so that when they remain, they may be strength and continue believing in you. For this I pray.
Hewe Mungu Mwenyezi wa milele, uliye nguvu na makimbilio yetu, kuomba sana kwa unyenyekevu, pokea sala za watumishi wako, ili haya ambayo tumeomba leo hii tulie kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Basi tuketi tupate wimbo wa sadaka ya misa takatifu. Ni wakati wa sadaka ya misa takatifu. Karibuni kwa wimbo wa sadaka ya misa takatifu.
Kaweze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa maisha aliyompea mtoto wetu Noel. Karibuni wanakwaya kwa wimbo.
Baba tunaleta vipaji twakuomba sana pokea. Baba tunaleta twakuomba sana pokea. Twakushukuru kwa yote ulotujalia wanao. Baba tunaleta twakuomba sana pokea. Baba tunasema asante, asante kutupa uzima, asante, asante kwa kutukomboa, asante.
Tuna uhuru wa kupiga makofi wapendwa, pale ulipo, hata kama huwezi kuimba, hujui kuimba, piga makofi ili kwamba tukaweze kumshukuru Mungu kwa neema na baraka zake.
Baba tunaleta twakuomba sana pokea. Ndiyo kazi yetu wanao, twakuomba sana pokea. Baba tunaleta twakuomba sana pokea. Baba tunasema asante, asante kutupa uzima, asante, asante kwa kutukomboa, asante, asante kutuweka huru, asante, asante. Baba tunaleta twakuomba sana pokea. Baba tunaleta twakuomba sana pokea. Ni kidogo twaleta twakuomba sana pokea. Baba tunaleta twakuomba sana pokea. Baba tunasema asante, asante kutupa uzima, asante, asante kwa kutukomboa, asante, asante kutuweka huru, asante, asante. Baba tunaleta twakuomba sana pokea. Utupe baraka twaleta twakuomba sana pokea. Baba tunaleta twakuomba sana pokea. Baba tunasema asante, asante. Kutupa uzima, asante, asante. Asante, asante. Kutuweka huru, asante, asante. Baba tunaleta twakuomba sana pokea.
Salini ndogo sadaka yangu na yenu kubaliwa na Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokea sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa mafaa yetu sisi na mafaa ya kanisa lake lote takatifu.
Amina. Tuombe. Ee Bwana, tunakutolea kwa unyenyekevu dhabihu hii, tuomba rehema yako kwa ajili ya wokovu wa mtumishi wako Noel, na kwa kuwa hakutia shaka kwamba mwanao ndiye Mwokozi mwema, usiyemjalie ili amfikie na kumwona yeye aliye hakimu mwenye huruma, anaishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu, kweli ni vema na haki, tendo la kufana na kuleta wokovu. Mshukuru daima na popote, yeye Mungu Baba Mwenyezi wa milele. Ingawa nastahili kufa, lakini utatuhurumia kwa neema yako kwamba kisha kuangamizwa na mauti sababu ya dhambi tunakombolewa kwa njia ya ushindi wa Kristo na kuitwa tena pamoja naye kwenye uzima. Kwa hiyo sisi pamoja na nguvu za mbinguni tunakutukuza daima hapa duniani, tukisifu bila mwisho adhama yako kwa sauti kuu. Ewe Bwana, kweli huu mtakatifu na chemchemi watakatifu wote, tunakuomba utakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana yetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kuyari katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huo ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akakitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni munywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Tutangaze fumbo la imani.
Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo, ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, kutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu, tunakushukuru kwa kuwa umesaidia simame mbele yako na kutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo kusanya Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lina popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba yetu Mtakatifu Leo na askofu wetu Henry na wakilero wote. Mkumbuke mtumishi wako Noel uliyemuita kwako kutoka dunia hii. Ujalie yeye aliyeshirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo ashiriki pia ufufuko wake. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko na marehemu wote.
Waliofariki dunia katika huruma yako wapokee kwenye nuru ya uso wako.
Tunakuomba uturumie sisi zote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika upate heshima na utukufu daima na milele. Na sasa kwa kutia agizo la Mwokozi wetu Yesu Kristo na kwa kufuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni.
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini tuokoe maovuni.
Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote. Jalia kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifanye jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mtume wako na wajeni amani, apeni amani yangu, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako, ulijalia amani na umoja kama alivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe nanyi daima.
Iwe rohoni mwako.
Tutakianeni amani. Sameni, huyo ndiye mwana kondoo wa Mungu, sama yeye aondoaye dhambi za dunia. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya Bwana.
Ee Bwana, sistahili uje kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Basi tunaomba tuketi. Wakati wa kupokea ni kwa Wakristo wa Katoliki walioidhinishwa na kanisa na wamejiandaa kutoka nyumbani kuweza kumpokea Kristo. Karibuni laini mbili, laini mbili tafadhali.
Tuombe. Wale ambao wanaweza kusimama, tunaweza kusimama tumalize misa takatifu. Ee Bwana Mungu, mwanao ametuachia kumwenye pamba katika sakramenti ya mwili wake. Kwa nguvu ya chakula hiki, pende kumjalia ndugu yetu Noel afike kwenye karamu ya milele ya Kristo anayeishi na kutawala milele na milele. Bwana awe nanyi. Mungu Mwenyezi na apende kuwabariki Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Nendeni na amani ya Kristo. Misa takatifu imekwisha. Thank you, thank you choir. Asante choir. Yule anayesoma historia ya marehemu, basi naomba ajongee hapa. Hapa kuna makatekista wako hapa. Asante kwa kufika the catechist. Hasa ningependa kualika mapadri ambao wako hapa waseme neno moja. Tunaanzia na chaplain wa shule ya St. Monica, tukuje kwa youth coordinator wa diocese yetu, alafu tumalizie paroko wa St. Patrick Chepchoina. Sema neno la faraja na neno moja, mbili, tatu. Karibu chaplain wetu Father Daniel Matara.
Tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Nachukua fursa hii pia tena kumshukuru Mungu na kusema asante kwa yale yote ambayo tumekuwa nayo tangu tulipompoteza dada yetu Noel, mwanafunzi wa shule ya upili ya Mtakatifu Monica. Pia nakuambia wazazi wake pole ya kwamba yametokea, tufanye nini? Tuwe ndani mwa Kristo na tuamini kwake, tuachie roho ya Noel kwa Kristo, na tunamwombea kwamba kama alikuwa amechafuliwa na madoa ya dhambi, Mwenyezi Mungu amsamehe. Pia nachukua fursa hii kushukuru Padre Baba Paroko wa parokia hii, Father Peter Nyamache, kwa kusomea mtoto wetu misa. Father, tunasema asante na Mungu akubariki. Nashukuru pia mapadri ambao wametoka kule Kipsaina, Father Dino na Father Elisha, parish priest wa kule Kipsaina. Father, tunasema asante kukuja ili tuweze kumsindikiza mtoto wetu kwa njia inayofaa. Kwa Wakristo wote, asanteni sana na Mungu awabariki. Raha ya milele umpe Bwana, na mwanga wa milele apumzike kwa amani.
Mungu ni mwema na Naitwa Father Dino Kiboi Cheren, nafanya kazi parokia ya Kipsaina ambako wazazi wa Noel walikuwa wakishiriki. Pia nafanya kazi katika afisi ya vijana. I'm the youth coordinator and chaplain, Catholic Diocese of Kitale. And the students, the YCSS, are also under my office. That's why we came here today to pray for the soul of Noel, that the good Lord may grant her eternal peace. Students, we pray for you and the entire community of St. Monica, that the good Lord may always comfort you and give you courage. Raha ya milele umpe Bwana, astarehe kwa amani.
Raha ya milele umpe Noel, e Bwana, apumzike kwa amani. Nachukua nafasi hii kuomba pamoja na walimu na wanafunzi wa shule yetu ya St. Monica na kuomba Mungu awe faraja kwenu. Naomba na familia hii ya ndugu zetu ambao tumeshiriki nao leo, tunakuja kumsindikiza mtoto wetu, tunamzika Kikristo. Tunaomba Mungu ampokee katika utakatifu wake.
Mungu yu mwema kila wakati. Kwa hivyo ningependa kuchukua fursa hii kuweza kuwashukuru wote mlioweza kuacha shughuli zenu ili mukuje hapa tuunganike kwa kusindikisha mtoto wetu Noel katika nyumba yake ya milele. Sitatoka hapa kabla sijaweza kushukuru sana sana shule yake ya Mtakatifu Monica na ikiongozwa na Chief Principal na wafanyakazi wote wa hiyo shule. Pia ningependa kurudishia shukrani kanisa letu Takatifu Katoliki kwa kuweza kutuadhimishia misa siku hii ya leo. Majirani na wale wote ambao mmeweza kutoka sehemu mbalimbali, asanteni sana, na mnaporudi mweza kupeleka salamu zetu na msafiri vema. Pia ningependa kushukuru wale wote ambao wameweza kusimama na sisi wakati tulikuwa tunatafuta hela, mawaidha na pia msaada wa kukaa na nyinyi tu ili tuweze kusikia pamoja kutoka kwa nyinyi mkitufadhili. Nasema asanti na Mungu aweze kuwabariki. Baada ya misa tulikuwa tumeandaa kikombe cha chai. Kwa hivyo msiweze kutoka kabla hujakunywa kikombe cha chai kile ambacho tuliweza kuandaliwa na Noel. Asanteni.
Haya, tutulie zote. Leo tunamsindikiza dada yetu Noel katika safari yake ya mwisho ya hapa duniani. Mungu alimpa maisha duniani na sasa amemuita ili ampe maisha ya mbinguni yasiyo na mwisho. Mwili wake tunauweka ardhini kama mbegu ya mwili utakaotukuka, na roho yake iingie katika raha ya milele. Twakuomba e Bwana, umpokee huyu dada yetu Noel katika uzima wa milele na utawala wako, apate furaha isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa watakatifu wote milele na milele.
Amina.
Sasa tumpeleke dada yetu Noel katika makaburini. Tunatumaini kuwa siku moja tutakutana naye katika uzima mpya. Ndugu zangu, tumuombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki. Tuseme kwa kuomba utusikie.
Twakuomba utusikilize.
E Bwana, wasamehe kwa wema dhambi zao, Uzipokee kazi zao njema, twakuomba utusikie.
Twakuomba utusikilize.
Tuwaombee wote wanaohuzunika kwa kifo cha dada yetu huyu. Ee Bwana, uwatulize wote waliofiwa, twakuomba utusikie.
Twakuomba utusikilize.
Tuombeane sisi wenyewe ambao tu wasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu, twakuomba utusikie.
Twakuomba utusikilize.
Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao. Tunaomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina. Basi tunapojiandaa kwenda kaburini, tuwe na wimbo alafu tuweke sonnet.
Nimevipiga vita vilivyo vizuri. Nimevipiga vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Baada ya hayo nimewekewa taji, nimewekewa taji, taji ya haki. Nimevipiga vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Nimevipiga vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda.
Kuja kando na hivi. Keni kando hivi. Alafu tuweke.
Amevipiga vita vilivyo vizuri. Mwendo ameumaliza, imani ameilinda. Mwendo ameumaliza, imani ameilinda. Mwendo ameumaliza, imani ameilinda. Mwendo ameumaliza, imani ameilinda.
Haya, thank you.
Wewe haya. Haya, songa basi kidogo tafadhali.
E Mungu, ulibariki kaburi hili, umweke na malaika wako mtakatifu alilinde. Na huyu Noel ambaye mwili wake unazikwa humu, roho yake ifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Amina.
Mwenyezi Mungu amependa kumuita kwake huyu dada yetu toka uzima huu. Tunaweka mwili wake udongoni urudie ulikotoka. Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Tunamkabidhi huyu dada yetu kwa Bwana. Bwana ampokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho.
Amina. Haya, twende chini. Teremsha. Kwaya. Haya, kwaya, tafadhali kwaya, kwaya, thank you. Kwaya, asante sana.
Asante kwaya.
Haya, kwaya yetu, thank you.
Katika maji ulibatizwa, Mungu akamilishe ndani mwako alianzisha katika ubatizo.
Amina. Wewe chote mchanga tusaidie mchanga hapo. Kijiko kiko hapo nyuma.
Kijiko hapo speni.
Ulikuwa hekalu la Mungu, tunaomba akupe furaha ya milele. Wewe ni uvumbi, utarudi kuwa mavumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho.
Amina.
Familia tuwekee mchanga.
Haya, tafadhali kidogo tu, kidogo.
E Mungu, siku zako hazina mwisho na rehema zako hazina idadi. Utukumbushe daima kwamba maisha ya hapa duniani ni mafupi na ya kwamba hatujui tutakufa lini. Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu, tufike salama katika ufalme wako kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Amina. Ede msalaba tafadhali. Msalaba.
Noel, uandikwe ishara ya Bwana wetu Mkombozi Yesu Kristu aliye kukomboa kwa ishara hii, upumzike kwa amani. Amina. Bwana awe nanyi.
Nawe rohoni mwako.
Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Nendeni na amani.
Haya, tuende kufunika sasa kwaya wimbo. We, nani, pena speed huko. Pena speed tuanze.
Wasichana, kama mtatupa tupa.
Hakuna jambo lingine.
Hakuna jembe ingine.
Kuachia my celebrant. Mungu ni mwema na kila wakati. Asanteni sasa nyote. Nataka tuweke maua. Wanafunzi, I hope mko na maua nyote.
Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini tuokoe maovuni.
atukuzwe Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Atukuzwe Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Atukuzwe Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Tuweke sisi zote.
Amina.
I know it's all you've got to just be strong. And it's a fight just to keep it together, together. I know you think that you are too far gone, but hope is never lost. Hope is never lost. Hold on, don't let go. Hey, hold on, don't let go. Just stay one step closer. Put one foot in front of the other. You'll get